Hii inawaumiza kiasi gani nyie? Maana zilikuwa tano, tano zimeisha, iko moja.
Mimi naamini mtani kwa kileleni sio tatizo. Kusudio sisi kwa ajili ya kuja kuchukua kombe, na kutokana na leo ni mechi ya pili mfululizo tunapoteza. Umeona? Bado wana Yanga tusikate tamaa, tujitahidi kuingia uwanjani kwa ajili ya kuja kutafuta pointi tatu. Naamini wanasemaga siku zote asiyokubali kushindwa sio mshindani. Naamini leo Tabora wamepata pointi tatu, wanaondoka nazo na alama zao, magoli yao matatu. Mungu amewabariki. Wanasemaga siku zote kwa kila muomba Mungu, Mungu waga anamsaidia. Labda ilikuwa ni siku yao njema, ni siku yenye baraka, ni siku yenye amani na upendo ndani yao.
Leo kuwakosa wachezaji muhimu ndio inapelekea mpaka mnapoteza dhidi ya Tabora United.
Mimi naamini kwa kuondoka kwa kumkosa Baka kama Baka bado inatuumiza. Mimi namshauri injinia Mwamnyeto ni beki mzuri, ni beki tumemkubali, ni beki tumekaa naye muda mrefu, lakini nyuma kusema ukweli Mwamnyeto bado anatuumiza sana na bado anatuangusha sana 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 sana. Kikubwa unamwona Aucho alikuwa anapata tabu. Unaona yuko peke yake, Aucho sio beki, lakini mwisho wa picha amecheza nafasi ambayo yeye mwenyewe haimruhusu. Kwa kifupi anatakiwa injinia akae na benchi la ufundi jinsi gani vya kuiboresha Yanga Afrika. Naamini tutatoka na machozi kipindi kinachokuja, basi tutoke na furaha. Hiyo ndio kusudio letu kwa ajili ya kumpoteza mpinzani. Sasa mpinzani akiwa tena mbele huko anatudondosha pointi 3 5, nafikiri tutamkimbiza vipi? Umeona? Kwa hiyo mimi naona tukae tuangalie wana Yanga, tusife moyo, tujaribu kushirikiana. Huu uwanja huu uongozi unatakiwa ukae kiuangalie kiundani zaidi. Tukana mimi kuna mtu aliniambia kabisa kiundani kabisa. Yaani unakwenda huko lazima utakula chuma tatu. Yaani hapa nilipo nashindwa jinsi gani hata kwenda kumsalimia.
Matokeo uliambiwa mapema.
Mapema sana. Alafu nimeambiwa sio mbali hapo kwa Mbiku tu hapo.
Kwa hujuma zimeanza Chamazi.
Hujuma mimi naamini zipo na zitaendelea kuwepo. Kutokana na hao unawasikia watu wana mwaga mwaga mavumbi. Sio kusema wanatoka upande gani. Upande huu wa ndugu zetu upande wa pili. Mimi naamini wanapambana kwa ajili ya kufanikisha Yanga Afrika izidi kufeli zaidi.
Kwa tafsiri yako rahisi, mnaonesha kuwa mna kikosi mna ufinyu wa kikosi.
Ufinyu wa kikosi sisi hatuna ufinyu wa kikosi. Ufinyu wa kikosi kutokana kwa mchezaji mmoja tu ambaye ndo aliondoka Baka, sawa, lakini haina sababu ya kusema Yanga kama Yanga iweze kufeli zaidi ya hapo. Hebu tuangalie Yanga ndio mpira anaocheza kama nyinyi ndugu waandishi. Unaona, lakini Yanga leo imekuja imepoteana. Yanga haijulikani mbele, haijulikani nyuma, haijulikani kati. Kusema kweli sisi kama sisi tunaumia, tunarudi nyumbani kwa maumivu, ila mimi naamini uongozi ukae chini ijaribu jinsi gani vya kuiboresha Yanga. Sisi wana Yanga tunaumia, sio matarajio yetu, nasema kusudio yetu. Sisi hatujazoea hivi. Mtoto akishazoea kila siku kubadilisha viatu, sawa, na pesa na simu kubwa ya mkononi. Leo ukija ukimwambia bwana viatu leo vaa ndala, lazima ataona anapooza kutoka barabarani. Kwa hiyo sisi tunapooza jinsi gani tulivyo kama tumevuliwa nguo yani.
Kwa matokeo haya dira ya Young Africans unaiona wapi?
Adila Yanga bado mchezo ni bado tuna muda mrefu. Mimi naamini Yanga kama Yanga tunajaribu kuwafurahisha wapinzani ili mradi uko mbele tuweze kuja kuchukua ubingwa. Mimi naamini ubingwa kama ubingwa utabaki kwa Yanga Afrika. Wapinzani kusema kufika mbele hapo sio kusema wao ndio watachukua kombe, hapana. Hizi ni wanasemaga ni mbio za panzi, anaruka akifika pale amedakwa na kunguru. Kwa hiyo sisi hatutishiki wala hatuogopi. Kikubwa mapambano na mpira dakika 90 unaonesha matokeo. Kama ulivyoona leo mpira dakika 90 matokeo Tabora wameondoka na pointi 3, lakini siku zinazofuata mbele yake naamini tutachukua ubingwa na tutachukua pointi 3 kwa kila baada ya timu hadi timu nyingine.
Okay, shukrani.
Asante, nashukuru, mbarikiwe sana.
Tisa. Leo tumeangalia mpira hapa. Mimi nimekaa na rafiki zangu kina Frank Yanga kule juu. Nimekaa na kina Kizinga kule juu, nikamwambia Kizinga, mkubali msikubali, Yanga sio mbovu, ila shida iliyokuta nyinyi ndio shida iliyomkuta Simba. Simba tulikuwa na kikosi bora, tulikaa nacho misimu minne mfululizo, wachezaji wakapungua nini uwezo, wale binadamu wanachoka. Leo hii nyinyi sio kumkataa Aziz Ki, Aziz Ki binadamu anachoka, hataki kukubali ukweli. Yanga imeperform misimu mitatu mfululizo, haiwezi kukaa hivyo hivyo kila siku wanavyotaka wao. Hawatumii mafuta wale, wanaikuwa mafuta wale kwenye tenki. Kwa hiyo lazima ajifunze Yanga mpira. Mpira wanaocheza ni binadamu. Kuna muda mpira wachezaji unawakataa. Kwa hiyo matokeo ya leo imewapa somo.
Mechi ya pili mfululizo wanafungwa katika uwanja wao nyumbani.
Mechi ya pili mfululizo. Na kesho mimi nimesema, nimeahidi juzi, Yanga nimeenda kusali, nimefunga. Yanga anafungwa mechi tatu. Ya kwanza ya Azam, ya pili ya leo, bado ya mwisho.
Mechi tatu mfululizo Yanga anafungwa.
No problem, no problem. We are champion.
Simba sasa mmekaa kileleni pale.
Simba Sports Club, the fight of champion competition. Unaelewa vizuri? This is the competition. Mapambano makubwa. The Of champion. Simba sasa hivi tunapiga transformation pass and scorpion pass. Oya, kwanza wale kocha wa Simba umemuona? Kocha wa Simba umemuona? Akikaa kwenye benchi anakaa hivi kwanza. Kocha havai, kwanza kocha wa Simba havai t-shirt, anavaa suti muda wote. Kakaa hivi anaangalia hivi. Kocha ana CV. Ujue ngoja nikwambie, nyinyi mna bahati. Mimi nina leseni ya CAF Pro ya ukocha. Nimesoma na Gamondi. Nimesoma na Gamondi darasa moja. Mimi nimefaulu, Gamondi kafeli. Mimi nimefaulu, Gamondi kafeli. Kwa hiyo mimi mpira naujua.
Mandala, sasa umekaa kileleni. Je, utashuka kileleni?
Mimi nishuke. Mimi nishuke. Kileleni nishuke mimi. Hata ni Simba hii atamshusha nani?
Ulikaa mara kwanza ukashuka.
Na nyimbo yao sasa. Simba hii atamshusha nani? Wewe atamshusha nani? Simba hii atamshusha nani?
Shukrani sana Mandala.
Simba.
Mengi kwa muda mrefu hamjaruhusu kufungwa, mmefungwa na Azam bao moja, lakini leo mmefungwa mabao matatu.
Kilichopelekea kupoteza mchezo leo ni mabeki. Mabeki hawakuwepo kabisa leo, hatukuwa na mabeki. Maana Mwamnyeto alikuwa peke yake leo. Khalid Aucho alivyocheza leo namba yake sio. Hicho ndio chapelekea kikubwa haswa.
Kiwango cha nyota wenu Stephane Aziz Ki.
Hapana, hakuna mchezaji pale.
Eh?
Hakuna mchezaji saa hizi kashaisha.
Unakosema hakuna mchezaji una maana gani? Ni MVP wa msimu uliopita?
Najua kila mtu si anajua alikuwa MVP. Lakini kila mtu anaona anapocheza. Sio mechi moja, sio hii mechi ya leo, yani ni mechi zote. Toka ngao ya jamii anacheza na Simba, mechi anacheza hivyo hivyo. Hakuna mabadiliko yoyote. Penati amelazimisha kupiga, amekosa penati. Angeachia hata mtu mwingine apige penati, sio lazima yeye apige kila siku.
Pole, mbona machozi yanakutoka wakati nyinyi kila siku mnawafunga wenzenu mnafurahia? Si ni part ya mchezo?
Hapana. Inategemea na mchezo sawa. Tabora. Bora hata ingekuwa si ndio timu gani? Sawa, mbona tumefungwa na Azam, tumepokea matokeo. Lakini sio na hiyo Tabora.
Nilitegemea kupoteza kwa idadi kubwa hivi ya magoli.
Kwa hiyo Tabora haistahili kuwafunga.
Inastahili, lakini sio magoli matatu. Ingekuwa hata moja sawa, lakini sio matatu.
Poleni sana wananchi.
Asante, nashukuru.
Cheki timu yenyewe chipukizi.
Timu yenyewe?
Timu yenyewe ndogo na tufungaje timu ndogo? Mimi mwenyewe nimeumia, yani jamani.
Sasa mbona imewafunga?
Ah, yani timu ndogo hapo kitu kingine. Chama kaja na mkosi angetoka toka amekuja yeye Chama Yanga inashinda goli moja.
Eh?
Basi. Toka kaja Yanga yeye Chama.
Kwa ana gundu.
Mimi naumia kusema ukweli naumia. Ah, naongea ukweli.
Eh?
Ah, mimi naongea ukweli wachezaji wetu.
Kwa Chama, kwa hiyo Chama na gundu.
Ah, Chama na gundu toka amekuja yeye sisi tunashinda goli moja tu. Mbona kipindi yeye yupo sisi kwa tunashinda vizuri tu.
Lakini si mlikuwa mnaambiwa kwamba timu yenu sasa hivi performance yake haipo vizuri, mlikuwa mnasema kwamba nyinyi mko vizuri.
Ndio sisi kwa tunajua tuko vizuri lakini kwa Chama angetoka kwanza.
Kwa hiyo shida ni Chama.
Akatuacha. Eh, mimi naona shida ni Chama tu.
Lakini ndo usajili ambao pengine mlisema utawapa
Na hisia ni kama vile.
Lakini mbona hata washambuliaji hawafungi magoli mengi?
makubwa zaidi.
Unasema wewe fikiria kipindi cha mwanzo sisi tulikuwa tunashinda ngapi?
Hata washambuliaji wenu hawafungi.
Tucheza na timu ndogo ndogo tulikuwa tunashinda ngapi? Leo hii wale watoto wa nani wa Tabora uwanja wa Milambo wanakuja kutufunga si tatu. Kweli tatu. Ah, inauma sana. Kitu kingine, mbona wachezaji wazuri wapo? Baleki yupo kila siku Dube Dube Dube, sasa tumemchoka Dube, wabadilishe wachezaji.
Dube mara hii tena umemchoka?
Ah, yani si Dube acheze sasa, lakini sio kila siku Dube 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 Dube, kwani wengine hawapo? Baleki mbona achezi? Si yupo? Kwani yule ajui yule? Yule ajui. Watu tunakata tiketi tunakuja kuangalia mpira bado tufurahi maumivu. Tabora timu ndogo sana ile.
Una kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
Unasema?
Una kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
Naweza kufanyaje?
Una kitu gani cha kumwambia kocha wako Miguel Gamondi?
Mimi kusema kweli, mimi kwa huyo Gamondi mwaka huu asipofanya vizuri tu atoke, tuachie timu yetu.
Mnakosa subra.
Eh?
Mnakosa subra na uvumilivu.
Kwa sababu gani? Wewe jiulize kwa nini kuna baadhi ya wachezaji kwa nini hawachezeshi? Hiyo ndio swala ambalo sisi linatuuma.
Kaweka majembe yote mbele kule, Baleke, Mzize.
Mbona Baleke hamweki kwa nini? Baleki kwa nini hamweki?
Cheza leo hujamuona?
Acheze kipindi cha kwanza na cha pili. Yeye angemweka kwanza kampima, angalia kama anaweza au la. Mimi kwa kweli nimeumia sana.
Pole. Okay, pole.
Nimeumia sana.
Pole sana.
Ah, Tabora hawajui tatu jamani, Yanga kufungwa tatu.
Imeingia kwenye mfumo.
Tatu toka lini? Toka lini sisi tukafungwa tatu?
Huyo Gamondi
Hata mtani wako Simba ameshindwa kukufunga.
Yeye cha ajabu Simba miaka 4 tumemburuza, leo atufunga watoto. Uwanja wao wa Milambo. Uwanja wenyewe wa vumbi.
Kwa mwendo ule ndio tutamfunga kweli?
Na yule.